Sure, lazima kuwe kuna ile official statement kutoka club bwana.
Ya kabisa.
Kutoka kibabebabe sana, akatumia nguvu kubwa sana. Bana, tulikuwa tunamsubiria Dejan na wake bwana, gari lake wake, na kuna wakati ikafika tukasema pengine baada ya mapumziko haya ya kalenda ya FIFA kurejea kwa Simba katika michuano hii inaweza ikawa ni fursa sasa kutuonyesha kile ambacho anapaswa na mashabiki wa Simba wanakitegemea. Iko kimeishia njiani, hatutakiona akiwa na Simba.
Yeah, hakiwezi kuonekana kwa sababu tena
Na kwa picha ya nje inaonekana yeye ndo ameikatisha hii safari. Of course, kwa kile ambacho amekizungumza Ahmed Ally kwa ndani, wao walikuwa surprise kwamba yeye amefanya vile.
Unajua ukiacha kwamba hawa ni wachezaji, tunawaweka kwenye grupu kwamba wana michezo wachezaji professionals. Upande wa pili ni binadamu.
Yeah.
Kila binadamu ana namna yake ya kureact katika mambo yanayotokea. Kuna wengine wana react tofauti. Jambo ambalo nitakufanyia wewe Ahmed na Paul Mkai, inawezekana jambo hilo hilo moja, jinsi utakavyo react wewe na Paul Mkai ni tofauti, au mazingira sasa tukawachukua wote wawili tukawapeleka labda Mbeya, jinsi ambavyo wewe Ahmed utareact na mazingira ya Mbeya na Paul Mkai inawezekana ikawa tofauti. Kwa hiyo amefanya maamuzi yeye kama yeye, pengine ameyafanya sio kama mchezaji, ameyafanya kama binadamu. Inawezekana kuna vitu ambavyo nafikiri asingeweza kutumia Instagram yote kuelezea pale ameandika tu kwa kama mfanyakazi na mwajiri wake kwamba bwana, mimi kule basi nimemaliza. Lakini kuna sababu kwa nini hivyo, ni sababu ambazo tutakuja kuzijua, I don't know. Atakuja kuzisema yeye mwenyewe, I don't know, mimi sijui kama atakuja kuzisema, lakini kuna sababu ambazo yeye ameziona kwamba mimi siwezi tena kuendelea katika ajira yangu ya sasa hivi ndani ya hii klabu, kwa hiyo ni lazima niondoke. Kwa sababu zake ni zipi? Mi sizijui mpaka sasa hivi, sijui kama kuna mtu ambaye anazijua. Kwa as long as bado hajatoa hizo sababu, itakuwa ngumu labda kusema sasa Dejan nini. Tunaposema labda kama alivyosema Ahmed Ally ni kwamba amekosea kimkataba, amekosea kama mwajiriwa, lakini kama binadamu ni nini ambacho kimemkuta? Inawezekana tukakaa hapa tukampiga nyundo sana au nini, tutamsema kwa I mean, professional wise, yeah, ni hatua zipi unazotakiwa kufanya, lakini je, sababu ya kile alichokifanya sisi ndo hatuzijui. Inawezekana kuna vitu ambavyo vimetokea leo tukasema kama binadamu tuweke pembeni kama mchezaji, labda kama binadamu ile iko sawa, iko sawa. So I don't know nani yuko wrong, sijui kama ni Dejan ama kama ni Simba kwa zile nje ya nyuma ya pazia, lakini professional wise Simba wako sahihi kwamba kuna utaratibu wa kufanya ambao Dejan hakufanya, maana yake yes, kwa sababu si hiyo Ahmed Ally amethibitisha kwamba akuja kwenye klabu akuambia kwamba ni kukaa na CEO kwamba jamani, kwa sababu ukisaini mkataba sio kwamba ni yaani umefungwa, ni kwamba ni uwezi mkataba inavunjwa.
Kwa hivyo professional wise Dejan kakosea,
Yaani kama pande mbili, yes, ni kama pande mbili hamjaridhika na kinachoendelea, kwa sababu inawezekana mchezaji au klabu yenyewe ikakufuata kwamba bwana bana, sisi tuwavunja mkataba, fidia yako ni hiyo hapo, au wewe unawafuata klabu bwana.
na ipo kwa ajili ya kuvunja.
Kwa kuna zile channels sahihi. Kwa hapa kuna vitu viwili, moja, as a professional is wrong, kwa sababu kwa mujibu wa Ahmed hakuenda klabuni, ameamua tu kuvunja mkataba kwenye Instagram. Lakini kwa upande kama as a human being, sasa binadamu, mazingira yako ufanyaji kazi, hiyo sisi hapa hatujui, kwa sababu Dejan hajazungumza wala Simba hajazungumza nini kilichotokea nyuma ya pazia, kwa sababu asingeweza tu kuamka asubuhi moja hivi na kusema akaandika kwamba mimi ni lazima kutakuwa labda na siri ya matukio ambayo yeye ameona hawezi kufanya kazi.
Na hapo hapo Ambangile na Jojebu, katika maelezo ambayo umezungumza, ni kweli hakuna mtu ambaye anafahamu sababu ambazo zimesababisha, lakini ukipitia katika andiko lake amejikita kwenye ukiukwaji wa makubaliano ya kimkataba. Je, ni mambo gani sasa hayo? Kwa mfano angesema nathibitisha kusitisha mkataba huu kutokana na sababu mbalimbali, tungeanza sasa kuunganisha doti lililotokea lile na Okra na mambo mengine mengine.
Bro, bro, listen.
Umeona hivyo vitu eh? Yes.
Kwanza vitu vyangu vya Cuba nimevichana,
Ah, sio.
Cuba kwanza sijawahi kwenda, nimewadanganya.
Sasa hivi Uzbekistan huko au Kazakhstan ninaenda.
Sasa hivi watu wanaikana Cuba.
Sasa hivi Kazakhstan. Kama tu umehitimu Kazakhstan, alichokisema Dejan, alichokiandika ni wachezaji wengi sana wa Ulaya wamekuwa trained kuandika vile, kuzungumza vile.
Yeah. Yeah.
Atakwambia ni vitu ambavyo as a profession, kimkataba, yaani vile vinavyohusiana ambavyo
Na pande zote mbili.
vinamtambulisha yeye kwa mashabiki na ulimwengu kwamba wewe ni footballer. Kwa hiyo ataandika sababu ambazo zinahusiana na football.
Kwa hiyo hawezi kuandika sina furaha, nimeondoka kwa sababu sikuwa na furaha.
Kwanza sio tu furaha, au labda sijafanyiwa hiki, ama kuna hiki kinatokea sijapendezwa nacho, ama hiki, kwa sababu ni vitu ambavyo watu, we don't care. You are paid to play football. Kwa hiyo tuandikie sababu za football ambazo wewe ulifanya uingie mkataba na club.
Na of course hili wanalifanya kiujanja ujanja kwa sababu ni pana mno. Ukianza kuingia ndani kwenye vile vitu ambavyo mnakubaliana na club
Yes.
Yeah, of course.
kabla hujaanza kucheza, kuna bonus, kuna mshahara, kuna makubaliano ya accommodation, kuna usafiri, kuna namba pia ya michezo ambayo umekubaliana nayo kucheza, kwamba napaswa kucheza mechi nyingi ama napaswa kuanza.
Yaani kiufupi mimi kuna vitu nimevifuatilia. Yeah. Yeah.
Kuna vitu ambavyo vipo pale kwenye mkataba.
Sasa unajua hapo wakati una elaborate hivyo vitu Ahmed, kuna mtu mwingine ambaye anasikiliza ataenda kuchukua hichi tunachokielaborate kama sababu. Kama bwana alikuwa hapati nafasi ya kucheza, mkataba wake ulikuwa unasema hivi. No, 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 no. Hakuna mtu yote kati yetu ambaye kaona mkataba wa Dejan na Simba.
Yes.
Tunajaribu kuzungumzia mara nyingi vitu ambavyo huwa vinatokea.
Yes.
Lakini pia nadhani hata club pia imeona kwamba ni kitu sahihi kwa pande zote mbili, regardless ya kwamba imefanyika bila utaratibu sahihi, kwa sababu kama mimi ndo kama nilivyokuwa nazungumza mwanzo, sio kama Simba walikuwa hawajui, wanajua, lakini walikuwa